Cameraman namba 7 hapa. Hapa namba 7.
Mchezaji jezi nambari 10.
Kumbuka ya kwamba Marumo Gallants kwenye ligi yao ya South Africa wako sehemu nzuri sana, wako nafasi ya tatu kutoka mwisho. South Africa wameshinda game tano tu kwenye ligi nzima. Kwa hiyo kule South Africa wanapitia ugumu kwelikweli, lakini pamoja na ugumu huo ambao wanapitia kwa miaka hii kufanikiwa hapa uwanja na morali yao iko juu kama ambavyo unaona ni jioni sasa.
Hata nikisema mniache tamani sana. Unajua nimekosea. Unajua kama ipo siku utajua.
Umenikera kidogo.
3, 2, 1.
Ni mazoezi ya mwisho ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho wa nusu fainali dhidi ya Yanga, mchezo ambao unapigwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 na nusu jioni. Kumbuka tu ni mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza, mchezo ambao umewakutanisha Young Africans ambao wamefuzu hatua ya nusu fainali kwa kumtoa Rivers United. Ikumbuke mechi ya Rivers United Yanga ugenini walipata ushindi wa goli 2-0, lakini baadaye hapa nyumbani mchezo wa marudiano wakatoka sare goli 0-0, lakini Marumo Gallants amefika hatua hii ya nusu fainali kwa kumtoa Pyramids ambayo itakumbuka kwa miaka hivi karibuni ameweza kucheza fainali. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zote zikiwa na morali na zinaamini kwenye mechi ya kesho wanakwenda kupata matokeo. Marumo Gallants ikumbuke tu na kufahamu kwamba wamekuja kwa kuchelewa sana hapa Tanzania, wamekuja usiku wa leo wenyewe wakisema kwamba wamepata changamoto, lakini safari yao hawakufika jambo katika airport na mambo mengine kama hayo, lakini majira kama haya
Ni ya bingwa mtetezi dhidi ya timu
ya Unaweza kwenda Kazi ya
Hivi kama unavyoona
kesho
wachezaji